Yes, mchezo umekamilika tukiwa tumedraw na Coastal Union hapa Tanga Mkwakwani, lakini kati ya wachezaji ambao wamepambania nembo ya Fountain Gate ni Mwinuke. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mchezo ulikuwaje?
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, mchezo haukuwa vile ambavyo tumetaka. Kama unavyoona tulianza plani yetu vizuri, Mungu akasaidia tukapata goli, lakini tuko ugenini, umeweza kuona ambacho kimetokea. Lakini yote kwa yote tulitaka pointi 3, tumeipata moja, tunamshukuru Mungu.
Kati ya vitu ambavyo nimeviona kwako Mwinuke katika mechi hizi ambazo umepata nafasi ya kucheza, unaipambania sana nembo ya Fountain Gate. Unakiwa uwanjani upo very very committed. Ni kitu gani kinakufanya uwe very committed kuipambania nembo ya Fountain Gate?
Mimi naamini Fountain Gate wanaamini katika mimi, ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo kwa sababu wao wameamini katika mimi, so hata mimi natakiwa ni waaminishe kile ambacho wamekiamini ni sahihi. Alafu pia ukiangalia kinachotupushi zaidi kufanya bidii sio mimi tu, wachezaji wengi kwenye timu hii unaweza kuona tunapata matokeo sio kwa sababu yangu, kwa sababu watu wanapush pia mmoja mmoja. Ni kwa sababu pia hatukuanza ligi kwenye mazingira ambayo yako vizuri sana. Kwa hiyo kwa sababu hatukuanza kwenye mazingira ambayo yako vizuri, inatulazimu saizi kwa namna yoyote tuweze kupush ili timu iweze kuwa sehemu salama.
Tumepata goli moja, sio kinyonge sana, tunaondoka tukiwa na pointi 1. Ulikuwa unatazamia magoli mangapi ambayo pengine tulikuwa tunaenda kuyafunga siku ya leo dhidi ya Coastal Union?
Huku tulikuja kwa ajili ya kupata pointi 3 bila kujali idadi ya magoli. Tulikuja kupata pointi 3 bila kujali idadi ya magoli, kama tungepata mawili, moja. Na nzuri zaidi tulianza kwa kupata goli, lakini isivyo bahati alijaweza kudumu, wameweza kusawazisha, lakini katika malengo yetu kwa maana kwamba tumekosa pointi 3, tumepata moja.